Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo ametupatia leo ya kuendelea na mafundisho ya neno la Mungu. Mimi naitwa Mwalimu Francis Langula, ninampenda Yesu. Tunaendelea na mafundisho ambayo tulianza kwenye vipindi vilivyopita, na maandiko ya msingi ambayo tulisoma ni Mathayo sura ya 11 mstari wa 27 mpaka wa 30. Labda nitoe wito tu, kama una mtu ni mgonjwa, ugonjwa wote ule, naamini kuna nguvu ya Mungu ya kutosha kufungua wagonjwa, kuponya wagonjwa. Kwa kama una mtu yote ambaye ni mgonjwa, unaweza ukamsogeza karibu. Mwisho kabisa wa mafundisho haya tutaomba kwa ajili ya wagonjwa. Na kama una mtu yoyote ana jambo limemlemea, ana addiction, ana ulevi aina yoyote na anataka Mungu amsaidie, pia tutaomba naye. Nimshukuru Mungu, alafu nitasoma maandiko. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri na wakati mzuri ambao umetupatia leo, na tunakutukuza kwa ajili ya maneno yako. Tuko tayari utufundishe, utuhudumie kwa neno lako. Neno lako litutoa hatua moja kutupeleka hatua nyingine. Tunajikabidhi sote mikononi mwako, mimi na kila mtu ambaye sauti hii inafika kwake. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mathayo sura ya 11 na mstari wa 27 mpaka wa 30. Mathayo sura ya 11 mstari wa 27 mpaka wa 30. Lakini mstari wetu wa msingi ni mstari wa 28. Yesu akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, na wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana anapenda kumfunulia. Mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu mimi ni laini na mzigo wangu mimi ni mwepesi. Kwa wale ambao walifuatilia nyuma kabla ya leo, vipindi vya nyuma, nilieleza kwenye haya mafundisho ya wito huu wa Yesu, wito mkuu wa Yesu, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa. Nilieleza mambo mawili ambayo tutayazingatia, mambo mawili ya kuzingatia ambayo mambo makubwa mawili ambayo tutajifunza. Jambo la kwanza nilieleza hili ni tamko lisilo na mipaka, ni tamko wazi la Yesu lisilo na mipaka. Lakini jambo la pili nilisema hili ni tamko linalodhihirisha uwezo wa mtamkaji, uwezo wa mtamkaji, au ni tamko la kibabe, yani ni tamko ambalo mtu anayetamka sio mtu wa kawaida. Sasa nikasema tutaangalia hayo mambo yote mawili, na nilianza hilo la kwanza, labda niweke tu msingi kidogo kule ambako tulitoka, alafu nitaendelea pale tulipoishia. Nisema hili ni tamko lisilo na mipaka. Kwa nini nasema ni tamko lisilo na mipaka? Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote Msumbukao na kulemewa na mizigo, njoni kwangu ninyi nyote. Maana yake hili ni tamko lisilo na mipaka ya aina ya watu, asemi watu aina fulani. Hili neno nyote, maana yake kila mtu anafiti pale. Wewe ni mtu aina fulani unafiti pale, wewe ni mgonjwa unafiti pale, wewe ni mzima wa afya unafiti pale, wewe ni Mwafrika unafiti, mzungu unafiti, sijui kabila gani, kila aina ya kabila anafiti pale. Ni mkubwa, mtu mkubwa anafiti, mtu mdogo anafiti, mtu ambaye labda hana cheo, Anafiti, mwenye cheo kikubwa anafiti, mzee anafiti, kijana anafiti, maskini anafiti, tajiri anafiti, rangi zote. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote. Mkono uko wazi, anasema njooni nyote. Hakuna mtu ambaye anabaki nje, wote tuko tunaweza kuwa accommodated, wote, aina zote, aina zote. Ndio maana sio sawa kubagua watu, kwa sababu tamko la Yesu linasema tuje wote, na sisi tunabagua watu. Kuna wengine wanabagua watu kwamba kwenye kanisa hili wanaenda watu aina fulani, si sawa. Yesu anasema twende wote, bila kujali dini zetu, bila kujali chochote. Yesu hakutaki uje ukiwa umebadilika, anataka uje wewe kama ulivyo, bila kujali ulivyo. Lakini jambo la pili ambalo nilisema, nasema ni tamko lisilo na mipaka, bila kujali aina ya watu. Namba mbili nikasema bila kujali idadi ya watu. Ni tamko nasema njoni kwangu ninyi nyote, bila kujali mko wangapi. Tukienda mmoja mmoja sawa, wakienda watu 10, watu milioni 1, nikasema hata watu bilioni 7 walioko kwenye dunia wakiamua kwenda kwa Yesu, bado Yesu anaweza kuwapokea wote, na iko neema kwa ajili yao. Damu ya Yesu inatosha kusafisha wote, nguvu ya Mungu inatosha, inaweza kufungua mizigo yao yote ya watu wote. Ni tamko lisilo na mpaka wa kiidadi, lakini pia ni tamko ambalo alichagui aina ya mzigo. Anasema ninyi nyote mnaosumbuka na mnaolemewa, aina ya mzigo au aina ya masumbufu. Unaona masumbufu kwenye eneo lolote, Yesu anakuita. Yesu anakuita. Unaona una mzigo wa dhambi, Yesu anasema njoo. Kama dhambi sio mzigo kwako, una kitu kingine, mzigo wa magonjwa, njoo. Mzigo wa kushindwa, hali ya kushindwa, kila unapojaribu unainuka, unashindwa, unainuka, unashindwa. Mizigo ya kukata tamaa, mizigo ya mapepo, unafikiri una nguvu za giza zinakutesa, mizigo ya kukosa amani, mizigo ya kukosa furaha ya maisha, mizigo ya utumwa wa tabia mbalimbali, tabia ngumu, labda uvutaji wa bangi, sigara na addiction, ulevi aina mbalimbali. Yesu anasema njoo. Mirungi na kila aina ya ulevi, Yesu anasema njoo. Ni tamko ambalo alibagui aina ya mzigo au masumbufu. Lolote linalokusumbua, Yesu anakuita njoo. Na nikasema kigezo cha kuja kwa Yesu ni kuwa na masumbuko, mzigo na masumbuko kwenye nafsi, mzigo na masumbuko kwenye nafsi. Na nikasema si tu kwenye si kwamba ni nje tu, ni kwenye nafsi ya mtu, hapo ndo kuna shida. Na anaposema kusumbuka, anamaanisha hali ya kupambana kwa ndani, hali ya kupambana kwa ndani, sio kwa nje, kwa ndani. Kuna hali fulani ya kupambana, kutopata mpenyo ndani yako, una hali ya kukosa amani, kushindwa kufanya maamuzi sahihi, hali ya sintofahamu, hujui ufanye nini ndani ya moyo wako, hali ya mashaka, ya kutokuwa na uhakika, wasiwasi na mashaka. Hivyo vyote Yesu anasema hiyo ni mizigo, huo ni masumbufu, unaweza kuja kwake. Lakini anaposema mizigo anamaanisha jambo lolote ambalo usiloliweza, una jambo lolote ambalo unafikiri uliweza, Yesu anasema njoo. Sema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Napenda hili tamko kwa sababu ni tamko lisilo na mipaka, lakini pia ni tamko lenye nguvu, tamko la kibabe. Hawezi kutamka mtu hivi hivi, lazima ni mtu aina fulani ndio anaweza akatoa wito. Anasema njooni kwangu ninyi nyote, nyote, bila kujali, nyote, yani wewe una nini, njoo. Hakuna mtu anaweza kutamka hilo tamko. Kwa kulemewa ni kuwa na hali ya mzigo usioweza kubeba, unaokuzidi uwezo wako, au kitu ambacho kinakukandamiza na kukufanya ufanye kazi chini ya kiwango, uwe chini ya kiwango chako. Sasa nikaongea ni nini kinaweza kuwa kumlemea na kumsumbua mtu kwenye moyo au nafsi ya mwanadamu, kwa nafsi yake. Ni nini kinaweza kumlemea? Nikasema namba moja ni dhambi. Dhambi ni mzigo na inaweza ikamlemea mtu. Dhambi ni mzigo, tena ni mzigo mbaya sana. Dhambi ni mzigo. Biblia inasema na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile inayotuzinga kwa upesi. Kuna watu dhambi imewatesa. Kuna watu wanateswa na dhambi na hatia. Kuna watu wamekaa miaka na miaka, amekosea miaka 10 iliyopita, bado anateswa na mzigo wa dhambi, anateswa na hatia ya dhambi. Kila akipiga magoti dhambi yake inakuja mbele yake. Wakati mwingine anasema sasa ninataka nifunge nimuombe Mungu. Akianza maombi dhambi inakuja mbele yake, mbona ulifanya hivi?
Mbona ulimkosea Mungu hivi? Mbona ulitoa mimba? Mbona ulifanya 1 2 3? Mbona ulimsaliti mke wako? Mbona ulimsaliti mume wako? Mbona ulifanya hivi? Na imekuwa tatizo kwenye moyo, umekuwa ni mzigo. Anaogopa, hawezi kumwambia mtu, hataki kumwambia mtu, anasema nitaelewekaje? Labda mwingine ni mtu mzuri kanisani, anaonekana ni mshirika mzuri, anaonekana ni mtu ambaye hawezi kufikiri anaweza kufanya vitu vya ajabu, na kwa bahati mbaya kuna wakati alifanya kitu cha ajabu, inawezekana aliacha baada ya kufanya, lakini ule mzigo bado unaendelea kumtesa. Mzigo wa hatia na dhambi unaendelea kumtesa. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Mwambie Yesu, nenda mbele za Yesu, mwambie leo ninakuja, hili jambo limenitesa vya kutosha, niko tayari kufunguliwa. Kama unaamua niende kwa mahali nikapate msaada, niko tayari kwenda hapo kwa ajili ya kupata msaada. Dhambi ni mzigo na ni mzigo wa moyoni. Sema pia na nafikiri umewahi kusikia kuna mtumishi wa Mungu pia aliwahi kusema kwamba kuna vitu ambavyo mioyo yetu haikuumbwa kubeba. Moja ya kitu ambacho moyo haujawa designed, haujatengenezwa kubeba ni dhambi. Dhambi ni kitu ambacho moyo haujatengenezwa kubeba. Ndio maana moyo wote ukianza kutembea na dhambi unaanza kupata shida. Mtu yote akikaa kwenye dhambi anapata shida, kwa sababu mioyo yetu haijaumbwa kubeba dhambi. Mungu alivyokuwa anatengeneza moyo wa mwanadamu au nafsi ya mwanadamu, hakuidesign namna ambavyo hata akitenda dhambi itaendelea kuwa vizuri. Na moyo wote unaotenda dhambi unaoperate chini ya kiwango. Nafsi yoyote ambayo inaishi katika dhambi na mateso inafanya kazi chini ya kiwango. Hata kama mtu anafanya vizuri, lakini akiwa yuko chini ya dhambi, kuna kiwango kitaendelea kupata shida kwake, kitaendelea kupata shida kwake. Mtu anaishi maisha ya dhambi anaubebesha moyo wake masumbufu na mzigo ambayo moyo hauwezi au kuumbwa kubeba. Kwa hiyo hautaweza kubeba kwa muda mrefu, utapata shida. Ndio maana wengi wanaotenda dhambi wanakuwa hawana amani, hawana furaha. Kuna namna ambavyo moyo wake hauko sawa, kwa sababu dhambi ni mzigo. Kwa hiyo ni wajibu wa muhusika kufanya maamuzi thabiti ya kuweka kando kila mzigo mzito wa dhambi na kwenda mbele za Yesu. Actually ni kwenda mbele za Yesu na kukubali kuweka kando kila mzigo mzito wa dhambi, na tunao wajibu huo kabisa. Maandiko ambayo tulisoma ni Waebrania 12 mstari wa kwanza na Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Mzigo wa pili, jambo lingine ambalo linaweza kulemea moyo nilisema ni masumbufu ya maisha. Masumbufu ya maisha, masumbufu ya maisha. Neno la Mungu linasema msijisumbue kwa neno lolote. Msijisumbue kwa neno lolote. Sasa ukiangalia ile andiko utagundua Mungu ametupa wajibu wa kutojisumbua. Sio kwamba kusumbuka kwa moyo ni mara nyingi ni swala la maamuzi. Sasa maamuzi yanaweza yakawa kwa namna ambayo mtu anashindwa kucontrol, lakini kwa sababu ya kuna nguvu imemkandamiza. Lakini unaweza kabisa ukaamua sitasumbuka. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, badala yake mfanye nini? Badala ya kujisumbua uombe, usali pamoja na kushukuru. Huwezi kufanya hivi vitu viwili kwa pamoja. Aidha utakuwa unajisumbua au utakuwa unaomba. Huwezi kuomba alafu unajisumbua. Hayo hayawezi kuwa ni maombi. Na ndivyo watu wengi wanafanya. Mtu anasema anaomba lakini hapo hapo anajisumbua. Ukiomba kweli kweli, maombi kweli, utashangaa. Maombi moja kazi yake ni kubeba usumbufu. Anasema msijisumbue katika neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itahifadhi mioyo yenu na nia zenu. Anarudi tena kama alivyokuwa anasema, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Amani ya Yesu itahifadhi mioyo. Amani ya Kristo ikihifadhi moyo wako, moyo wako utakuwa na raha ndani yake, utakuwa na utulivu ndani yake. Anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu, na amani ipitayo akili zote itahifadhi mioyo yenu na nia yenu katika Kristo Yesu. Unapopatwa na jambo au changamoto, unaweza ukafanya mambo mawili kati ya haya, na huwezi ukafanya yote. Moja ni kuamua kujisumbua, lakini mbili ni kuamua kumtwika Yesu hizo changamoto. Moja ni kuamua kujisumbua, mbili ni kuamua kuomba, kushukuru na kusali mpaka nia yako ijulikane na Mungu. Unaweza ukaamua kuhangaika na hilo jambo, kujisumbua, na naongelea ndani, simaanishi kufanya kitu ili lile jambo labda, kwa mfano mtu labda ana changamoto ya kifedha, simaanishi kujisumbua, simaanishi kwenda kutafuta, labda kufikiria nifanye nini ili hili jambo nitoke, au wapi nitumie njia gani. Hicho sio kujisumbua. Kujisumbua ni ile hali ya mahangaiko ambayo anakuwa nayo mtu ndani, hali ya kukosa amani, hali ya kukosa imani, hali ya kukosa utulivu, kiwango cha kumwamini Mungu. Nilisema kwenye kipindi kwenye mafundisho yaliyopita, nilisema mfano mmojawapo ni wakati Yesu anapita, wakati Yesu wako na wanafunzi wake kwenye chombo. Huu ni mfano rahisi kabisa wa kujisumbua. Wakati Yesu wako na wanafunzi wake kwenye chombo, Biblia inasema baada ya Yesu kuwa amehubiri, amechoka, akapanda kwenye chombo, akawaambia, wakawa wanavuka bahari, wakafika katikati, yeye akiwa amelala kwenye mto, amelala, amesinzia kabisa usingizi mzito. Nafikiri alikuwa amechoka, na akiwa amesinzia usingizi mzito, mara kukawa na dhoruba kubwa, alafu maji yakaanza kuingia kwenye chombo, na wanafunzi wakaanza kufikiri sasa tunaenda kufa, sasa tunaenda kuzama. Yesu alikuwa amelala usingizi. Yesu amelala usingizi wakati dhoruba kubwa. Baadaye Petro akamwambia, Bwana, si kitu kwako sisi tunaangamia, mpaka bado unaendelea kulala. Yesu akainuka akasema, ninyi wenye imani haba. Maana yake ni nini kinadhihirisha imani yao haba? Ni hali ya kujisumbua, masumbufu. Masumbufu. Yesu hakuwa na masumbufu. Unajua wale kwa sababu walikuwa na hali ya masumbufu, walikuwa hawawezi kuomba. Nimesema unaweza aidha ukaomba au ukaamua ukajisumbua au ukaamua uombe. Na uombe, ili uombe maombi ya imani, maombi yenye nguvu yanaweza kutuliza dhoruba, lazima ndani yako uwe na shwari, kuwe na shwari kuu ndani yako. Ndipo unaweza ukauambia upepo nyamaza, na upepo ukakutii na wenyewe ukanyamaza. Sasa unaweza kuona wanafunzi wa Yesu walishindwa kukemea upepo, lakini Yesu akaukemea upepo akasema nyamaza, kimya, na upepo ukamtii. Kwa nini ulimtii? Kwa sababu Yesu ndani yake hakuwa na usumbufu. Unajua kulala wakati wa changamoto, kulala wakati wa misukosuko inadhihirisha wazi huyu mtu ndani yake pametulia. Ndivyo ilivyo na kwetu. Kuna watu hali ya usumbufu inawafanya wanakosa usingizi. Huo ni mzigo, hiyo ni tatizo, hiyo Mungu hataki iwe hivyo. Biblia inasema katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Yaani kama niko na changamoto sipasi kukosa usingizi. Kama siko na changamoto sipasi kukosa usingizi. Mtu yote ambaye anakosa usingizi kwa sababu hana pesa, anakosa usingizi kwa sababu ana changamoto fulani, ni ishara ya wazi huyu mtu ndani yake ana masumbufu. Mtu ambaye hana masumbufu anaweza akalala katika amani, maanake ana amani ndani na anaweza akalala. Kwa hiyo masumbufu ya maisha ni moja ya mizigo, na nasema sio kwamba changamoto zile hatutakutana nazo, sicho ninachosema, lakini tutakutana na changamoto, lakini ndani yetu tutakuwa na amani, hatutakuwa na masumbufu, hatutakuwa na masumbufu. Kwa hiyo unaweza ukaamua kumtwika Yesu fadhaa zako. Biblia inasema kwenye Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Lakini mstari mwingine ambao sikuwa nimeusoma ni Waebrania sura ya 4 mstari wa 3. Waebrania sura ya 4 mstari wa 3 anasema, maana sisi tuliamini tunaingia katika raha ile. Hii raha ile kwenye maandiko mengine anaongea kuhusu rest. Rest ni utulivu wa hali ya juu. Mtu ambaye ana imani ana utulivu. Huwezi kuwa na masumbufu alafu ukasema una imani. Ukiona una masumbufu ndani ya moyo wako ujue imani haipo. Imani ikiwepo mahali pake, usumbufu unatulia. Usumbufu unatulia. Anasema sisi tulioamini tumeingia katika raha. Ukiamini utaanza kupata raha. Na Biblia inasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Alafu pale mahali pengine anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Tukiamini raha itatokea kwa nafsi zetu. Kwa hiyo jambo la pili ambalo linaweza kusumbua ambalo ni mzigo na linaweza kumlemea mwanadamu ni masumbufu ya maisha, masumbufu ya maisha. Jambo la tatu ambalo nilisema ni nguvu za giza au mapepo. Mapepo au nguvu za giza yanaweza yakasababisha masumbufu. Nguvu za giza au mapepo hushika hasa maeneo mawili. Niliongea hili na nafikiri ndio nilishia hapa. Bahati nzuri au mbaya, bahati nzuri ni kwamba nimeenda sana, kwa hiyo tutaendelea sehemu inayofuata kwenye mafundisho yanayofuata, lakini naamini ni muhimu ilikuwa nisisitize hivi tunavyosisitiza. Jambo la tatu ambalo linaweza kulemea moyo wa mtu ni nguvu za giza. Nguvu za giza au mapepo mara nyingi unaweza vinashika kwenye nafsi ya mtu na kwenye mwili wa mtu, kwenye nafsi au kwenye mwili. Na nikasema kwenye nafsi vinaathiri maeneo yafuatayo: akili au nia, akili au nia au ndio uwezo wa kufikiri na kuchakata taarifa, kupokea taarifa na kuzifanyia maamuzi. Lakini vinaathiri hisia na vinaathiri uwezo wa kufanya utashi au uwezo wa kufanya maamuzi, utashi au uwezo wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo mtu alielemewa na nguvu za giza eneo la nafsi atajikuta anaathirika kwenye maeneo hayo, anaweza kujikuta anafanya maamuzi fulani, anapata taarifa fulani na anafanya maamuzi ambayo yanadhihirisha huyu mtu amepata shida kwenye eneo, na nilitoa kwenye eneo hilo na nilitoa mifano kadhaa, lakini hii ni aina moja ya kulemewa. Lakini pia nguvu za giza zinaweza zikamlemea mtu kwenye mwili. Mara nyingi eneo ambalo nguvu za giza zikimlemea kwenye mwili, ule udhihirisho wa nje itakuwa ni ugonjwa. Ugonjwa mara nyingi ni magonjwa yasiyoonekana hospitali, au hata kama yanaonekana hospitali basi ni magonjwa ambayo yana tabia ya kujirudia rudia. Naamini, nafikiri baada ya hapa nitafundisha milango au njia ambazo mapepo yanaweza kutumia kumwingia mtu, na nitaeleza kwa kirefu kidogo kuhusu mambo haya ambayo ninayaongea kuhusiana na nguvu za giza kwenye miili ya mwanadamu. Lakini hasa ninachotaka kusema nini? Nguvu za giza zikimlemea mtu kwenye mwili zinaweza zikajidhihirisha kwa namna ya magonjwa. Mara nyingi ni magonjwa yasiyoonekana kwa vipimo vya kidaktari, lakini wakati mwingine ni magonjwa yanaonekana lakini yana tabia ya kujirudia rudia. Lakini hata kama yanaonekana na hayana tabia ya kujirudia rudia, lakini mwisho wa siku tunajua nyuma ya kila ugonjwa yuko adui. Mungu sio mwasisi au mwanzilishi wa magonjwa. Mungu sio mwasisi au mwanzilishi wa magonjwa. Mwasisi na mwanzilishi wa magonjwa ni shetani na nguvu za giza. Kwa hiyo hilo ni jambo la tatu ambalo linaweza kumlemea mtu. Sasa kitu ambacho kingine ambacho ninataka tukianze sasa, na kwa sababu ya muda sitakiendelea sana, nitaendelea tena kwenye kipindi kinachofuata, ni tamko linalodhihirisha uwezo wa mtamkaji. Tamko linalodhihirisha uwezo wa mtamkaji. Na nilisema mwanzo kabisa, anaposema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao, anamaanisha vitu viwili, mambo makubwa mawili hapo yamezingatiwa. Jambo la kwanza ni ili ni tamko lisilo na mipaka, ni tamko lisilo na mipaka, na ndicho ambacho nilikuwa ninaongea sana. Na jambo la pili, ili ni tamko linalodhihirisha uwezo wa mtamkaji. Unajua hakuna mtu anaweza kusema njoni kwangu ninyi nyote alafu asitaje ugonjwa. Kama ni daktari bingwa wa mifupa atasema njoni kwangu nyote ambao mna matatizo ya mifupa. Daktari bingwa atasema hivyo. Kama ni wa vichwa atasema njoni kwangu ninyi nyote wenye matatizo ya vichwa. Naye anaweza hata hilo tamko hawezi kulisema kwa ujasiri, kwa sababu kuna watu waliwahi kwenda kwake wenye matatizo ya vichwa na wakafa, wakashindwa kupona, wakashindwa kufunguliwa. Kwa hakuna daktari anaweza kutamka hicho kitu, anasema wote, alafu anawahakikishia, anasema wote watakaokuja mimi nitawapumzisha. Ili ni tamko kama mtu alisikiliza sawa, anasema huyu mtu atakuwa na kiburi. Huwezi kusema, yani unaambia njoni kwangu maskini wote alafu mimi nitawatajirisha. Njoni kwangu wagonjwa wote, mimi nitawaponya. Njoni kwangu wote unasumbuka na chochote. Hakuna mtu duniani anaweza kusema hicho kitu. Ndio maana nimesema ili ni tamko linalodhihirisha uwezo wa mtamkaji. Sijui kama unaliona kwa namna hii. Hiki sio kitu mtu yoyote anaweza kusema. Hii sio tamko la kirahisi. Unajiamini nini mpaka unasema njoni kwangu ninyi wote, wote wagonjwa, wote wenye mateso? Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao. Una jambo linakusumbua, njoo. Wewe sio mtu wa kawaida. Hicho sio kitu cha kawaida. Sasa kwa sababu ya muda nitaishia hapa, lakini nitakapokuja tena nitaanzia hapa. Tutaanzia hapa, tutaanza kuchambua ili tamko linadhihirisha uwezo. Huyu Yesu ni nani? Huyu Yesu ni nani mpaka anatamka tamko la aina hii? Huyu Yesu ni mtume? Huyu Yesu ni nani?
Huyu Yesu ni nani mpaka anatamka tamko la aina hii? Kwa sababu wengine wanafikiri Yesu ni mwanzilishi tu wa dini ya Ukristo, wengine wanafikiri Yesu tu ni mtume kama mitume wengine na manabii, wengine wanafikiri Yesu ni nani mpaka anatamka tamko la aina hii? Hili tamko haliwezi kutamkwa na mtume. Fuatilia mitume wote, manabii wote, hakuna nabii ambaye anaweza kutamka hili tamko. Hayupo, hayupo, kwa sababu hili ni tamko linalotisha. Hakuna ambaye anaweza kutamka. Ni tamko linalodhihirisha uweza wa yule anaye litamka. Sasa Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote. Kuna mtu yote ambaye ana changamoto au ana jambo ambalo limemkamata, limemshinda, ana kitu ambacho kimemzidi uwezo, ana dhambi ambayo imemlemea na ana ugonjwa ambao anafikiri umemshinda. Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Nataka niombe kwa ajili ya watu ambao wanataka kuja kwa Yesu kwa ajili ya kufunguliwa. Na nasikia nguvu ya Mungu ya uponyaji. Ninaamini yeyote ambaye ataamini haya maombi atapokea hiki ambacho ninakiomba, atapokea uponyaji bila kujali anaumwa nini. Hata kama una kansa, hata kama una ukimwi, hata kama una sijui una sickle cell, hata kama una ugonjwa aina yoyote, ugonjwa aina yoyote unaofahamika usiofahamika, ugonjwa wa kuambukizwa, ugonjwa wa kipepo, ugonjwa wa kulogwa, ugonjwa aina yoyote, naamini ukikubali kufungua moyo wako na kupokea, kuamini maombi ambayo tunaenda kuomba, kuamini nguvu iliyo nyuma ya haya maombi, Mungu anaenda kukufungua. Ninajua na nina imani, nimesikia, nimepata shuhuda za watu ambao wamepona kwa kuombewa kwa sauti, watu ambao wamepona, wengine wamefunguliwa, wamepata watoto kwa sauti, bila hata kuonana, bila hata kuwekewa mikono. Nguvu ya Mungu inafanya kazi kabisa. Ukiamini itakuwa hivyo. Nataka niombe kwa wale ambao kwanza wanataka kumpa Yesu maisha yao na kurekebisha maisha yao, lakini pia baada ya hapo nitaomba kwa ajili ya wagonjwa. Wewe unataka kumpa Yesu maisha yako, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote na uniokoe. Kuanzia leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakushukuru kwa sababu umeniokoa na umenisamehe. Niko tayari uniguse na uniponye sasa. Kama wewe ni mgonjwa, weka mahali ambapo unaumwa. Weka mkono mahali ambapo unaumwa, kama unaweza kupaweka mkono. Kama huwezi, weka mkono kifuani. Kama una shida ya ulevi, kama wewe ni mlevi umeshindwa kuacha ulevi, weka mkono kwenye moyo wako. Kama una shida ya sigara, weka mkono kwenye moyo wako. Kama una shida nyingine yoyote ambayo ni addiction, ni kilevi fulani ambacho hata wakati mwingine hujawaambia watu, weka mkono kwenye moyo wako, mwambie Mungu, nimechoka na ulevi, ninakuja kwako, kama ulivyosema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao, nami ninakuja unipumzishe. Weka mkono kwenye moyo wako, ninaomba sasa, au mahali ambapo nauma. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, ninairuhusu nguvu yako iliyo nyuma ya sauti hii, iliyo nyuma ya maneno haya ya kwako kutoka kwenye Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, ambao unasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao. Hata wanaosumbuka na magonjwa umewaita, wanaosumbuka na mateso, kansa, ukimwi, magonjwa aina zote, magonjwa ya ini, magonjwa ya figo, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya mishipa, magonjwa ya damu, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya shingo, magonjwa ya shingo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hayo maumivu kila eneo la mwili, kila eneo la mwili, huyo mwenye maumivu mkono wa kulia, sehemu ya maungio, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, hayo maumivu yaachie na yaachie sasa kwa jina la Yesu. Maumivu ya miguu, maumivu ya miguu, mguu wa kulia na miguu yote, kwa jina la Yesu Kristo, achia watu wa Mungu hawa. Nguvu ya Mungu ikuguse na ikufungue kila aina ya ugonjwa kwa majina yake. Ninauamuru kuachia sasa, maumivu ya kuachie, mateso ya kuachie, kama ni kansa iachie, magonjwa ya kufisha ambayo yameitwa magonjwa ya kufisha mahospitalini, kwa jina la Yesu Kristo ninayakemea na kuyalaani. Kila aina ya ugonjwa ninauseta kuzimu. Uzima wa Kristo upite kwenye mwili wako. Nguvu iliyo nyuma ya maneno, kwa sababu ya maneno ni roho tena ni uzima. Hiyo roho na uzima ingie ndani ya mwili wako na kukuponya sasa, na maumivu ya nyamaze kimya sasa. Maumivu ya kiuno, magonjwa ya kiuno yanakufanya ushindwe kuinama na kuinuka, magonjwa ya tumbo na kila aina ya magonjwa kwa majina yake, Uachiliwe na ufunguliwe sasa kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu umemponya mtoto wako katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Unaweza ukajicheki utagundua Mungu amekuponya kabisa. Jaribu kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya na utaona Mungu amekuponya. Unataka kunijulisha ushuhuda kile ambacho Mungu amekufanyia au kwa lolote lile, unaweza ukaniandikia message na usipige simu, message kwa namba 0754 711 247, 0754 711 247. Mimi naitwa Mwalimu Francis Langula. Mungu akubariki sana. Amen.